Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini unapata pesa nyingi lakini mara nyingi inaisha pesa yako pasipo kufanyia jambo lolote la maana? Au umejikuta unapata mshahara, unapata fedha lakini inaisha kabla hujaweka akiba? Au unajikuta unatumia pesa nyingi, wakati mwingine unajikuta mpaka unaingia kwenye madeni, lakini fedha yako ulivyokuwa umeipata ilionekana ni kubwa sana. Unajua ni kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba kuna vitu fulani hauvijui kuhusu elimu ya fedha. Kimsingi katika darasa letu la leo, mimi ambaye nitakuwa na wewe nitakufundisha mambo muhimu sana ambayo yataenda kukusaidia wewe kuweza kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo, na hatimaye usije ukafanya makosa namna hiyo. Utanishukuru na usiache kuangalia mpaka mwisho. Karibu sana. Kwa majina naitwa Festo Amos. Karibu katika Success Path Network, Each One Teach One. Leo katika darasa la leo utajifunza mambo 6 ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Kabla sijaendelea, nikwambie kwamba nimeandika vitabu viwili ambavyo vinahusu elimu ya fedha. Kitabu cha kwanza kinaitwa Nguvu ya Pesa, Tafuta Pesa Uheshimike. Kinakufundisha jinsi ya kutumia pesa vizuri ili uweze kufanya mambo makubwa. Lakini kitabu cha pili ambacho humu ndiko nitaenda kuchukua somo vitu vichache vya kufundisha siku ya leo kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Imeandikwa namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Kwa vitendo, kwa sababu unahitaji kufanya vitendo upate matokeo na sio kuwa na maneno au kuambiwa maneno tu ambayo hayawezi kusaidia kuchukua hatua. Katika Success Path Network, Each One Teach One, leo utakuwa nami naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Twende moja kwa moja katika darasa letu la siku ya leo. Mbinu namba 1 ya muhimu sana kuzingatia unapokuwa unataka kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo au kujenga nidhamu katika matumizi yako ya fedha ni unapopata pesa, hakikisha unaigawa katika makundi kwanza au mafungu kabla hujafanya matumizi yoyote. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu wananiambia, Amos, ninapopata pesa najikuta mimi pesa yangu inaisha. Ninapopata mshahara, mshahara wangu unaisha. Najikuta nashindwa kuweka akiba. Wakati mwingine nikimuuliza kwa nini nashindwa kuweka akiba, anasema kipato changu ni kidogo, kipato changu hakikidhi hata mahitaji nilionayo. Ndugu yangu, ukweli ni kwamba kama haugawanyi kipato chako katika mafungu kabla ya kuanza kufanya matumizi yoyote, ni vigumu sana kuweza kujenga nidhamu ya fedha. Unagawaje kipato chako? Fanya njia ifuatayo. Namba 1, chukua 10% iweke au ipeleke kwa Mungu wako kama fungu la 10. Lakini pia kama haufanyi hivyo, unaweza ukachukua ile fungu la 10 kwa ajili ya kusaidia watu ambao hawajiwezi, ili kuweza kujiunganisha kipato chako na chanzo kikuu cha mafanikio ambacho tunasema ni Mwenyezi Mungu. Na fungu la pili katika kipato chako ni 20%. Hii 20% unaweza ukaitumia katika kufanya nini? Kuweka akiba. Usije ukaishi maisha bila kuifikiria kesho, kwa sababu maandalizi ya kesho yako yatatokana na nini unachokifanya leo. Maisha huwa hayabahatishi na maisha huwa hayadanganyi. Anachokipanda mtu leo ndicho anachokivuna kesho. Kwa hiyo ili uweze kujenga nidhamu katika kuweka akiba, hakikisha kila unapopata kipato chako, kabla hujafanya matumizi yoyote, unatenga asilimia hii 20 kwa ajili ya kuweka akiba. Kama hii inakusumbua, unaweza ukaanza kidogo kidogo, 10% au 5%. Kadiri kipato kitakavyoongezeka, hakikisha unaweza kuiongeza ile asilimia kwa ajili ya akiba. Lakini fungu lingine ni muhimu, linaitwa 30%. Hii utakuwa unaitumia kwa ajili ya kuweza kukuza biashara yako. Kama sio kukuza biashara yako, basi iwe ni kwa ajili ya maendeleo binafsi, au kama sio hivyo, kwa ajili ya kurudisha kwenye mtaji, yani kwenye uzalishaji. Hii unaweza ukawa unatumia kwa ajili ya kununua vitabu, kujiongezea maarifa. Hii unaweza ukawa unaitumia pia kwa ajili ya kurudisha kwenye mtaji wako. Mfano, umeanza biashara kwa mtaji wa 100,000, halafu umepata faida 100,000. Kwenye ile faida 100,000 unatakiwa uchukue 30% kwa ajili ya kurudi kuweza kudabo kwenye ule mtaji wako, hatimaye mtaji wako uzidi kukua. Biashara nyingi zinashindwa kuongezeka na kukua kwa sababu Watu wanatumia faida yote wanayoipata, kitu ambacho ni makosa makubwa sana katika ulimwengu wa mafanikio ya kifedha. Hakikisha unafanya hivyo. Lakini asilimia za mwisho ambazo utazitumia ni asilimia 40, ni muhimu kwa ajili ya kuweza kufanya matumizi binafsi. Kumbuka, hatuanzi kufanya matumizi kwanza baada ya kupata kipato, badala yake tunaanza kutenga mafungu mengine muhimu, ndipo tunakuja kumalizia na kipengele cha matumizi ya fedha. Mbinu namba 2 ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo katika upande wa matumizi ya fedha ni kuhakikisha kwamba hautumii zaidi ya nusu ya kipato chako. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba hakikisha katika matumizi yako yote usije ukatumia pesa zaidi ya ile nusu ya kipato unacho kipato. Kipato chako labda ni 300,000. Hakikisha kwenye mwezi mzima usitumie zaidi ya 150,000. Hapo utakuwa umejihakikishia uhakika wa kuweza kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo, kwa sababu hizi asilimia 50 zinazobakia utatumia kwa ajili ya kuweka akiba, kwa ajili ya kurudisha kwenye mtaji. Kama umeajiriwa, unaweza ukaanzisha biashara mbadala ambayo tunaita ni side hustle, au unaweza ukafanya kitu kingine chochote. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri sana. Lakini mbinu ya nne ambayo ni ya muhimu sana, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye utakuwa unaandika mapato na matumizi kwa kila pesa unaoitumia na kila pesa unaoipata. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ndiyo maana katika kitabu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha nimekuandikia kanuni tatu au mbinu tatu rahisi sana ambazo unaweza ukazitumia katika kuhakikisha unaandika mapato na matumizi ya kila pesa unayoipata katika mchakato wa maisha yako yote. Lakini nikupe tu kanuni rahisi ni kwamba unaweza ukachukua tu karatasi yako ya kawaida ukakata mstari wako katikati, upande wako wa kushoto ukawa unaandika mapato, upande wako wa kulia ukawa unaandika matumizi, na maisha yakawa yanaenda kwa mfumo huo. Lakini kujua mbinu nyingine rahisi na bora zaidi, unaweza ukajipatia kitabu ambacho leo nimekutambulishia kwa kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha. Lakini mbinu nyingine ambayo ni ya muhimu sana ni kuepuka kutembea na pesa isiyokuwa kwenye ratiba au bajeti ya matumizi ya wakati huo. Usitembee na pesa nyingi ambayo haiko kwenye mpango wa matumizi ya wakati huo. Hili ni tatizo ambalo limewakosti watu wengi sana. Unakuta mtu amepokea mshahara, ana draw pesa yote, anatembea nao mfukoni. Anatembea, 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 anakutana na hiki kinamshawishi ananunua, anakutana na hiki kinamshawishi ananunua, anakutana na hiki ananunua, anajikuta pesa inatumika kwenye mambo ambayo mwisho wa siku ukija kufanya tathmini au evaluation ya matumizi ya fedha, unakuta umefanya vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa, havionekani na haviwezi kukupa hamasa ya kuona kwamba unasonga mbele. Mwisho wa siku unajikuta siku zote maisha yako vile vile, hali ni ile ile, huwezi kusonga mbele. Hilo ni tatizo kubwa sana. Ili kuepuka hayo, hakikisha hautembei na fedha ambao haiko kwenye matumizi. Acha fedha yako nyumbani au iweke banki au benki kama haiko kwenye mpango wa matumizi ya wakati huo. Lakini kanuni nyingine ambayo itakusaidia sana, ajijengee mazoea ya kuweka akiba kwa mwendelezo. Ukijengea mazoea ya kuweka akiba kwa mwendelezo, itakuwa ni advantage kwako, kwa sababu utakuwa hauwezi kuwa na shida na habari ya kesho. Dharura, matatizo mbalimbali, changamoto zinapojitokeza, unakuwa na uhakika kwamba ninayo akiba. Mtu mwenye akiba anakuwa na amani, anakuwa na uhakika na maisha, anakuwa habahatishi, anatembea kwa ujasiri, lakini pia anaweza kufanya mambo yake kwa uhuru, huku akijua kabisa maisha yake ni ya uhakika. Mtu asiyeweka akiba ni mtu ambaye anakuwa na hofu na maisha, hata ikitokea kipato chake kikapata changamoto, akawa hana uwezo wa kuingiza pesa, anaweza akawa yuko kwenye wakati mgumu sana kwa kuweza kujenga maisha yake na kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Lakini mbinu ya muhimu sana na ya mwisho katika video yetu ya leo ni kuongeza kipato chako. Usibaki na mianya ile ile ya fedha, kwa sababu kanuni ya fedha inasema hivi kwamba kadiri maisha yanavyozidi kuendelea mahitaji yanaongezeka, lakini kadiri kipato kinavyozidi kuongezeka matumizi yanaongezeka. Kwa kinachoweza kukusaidia wewe kuweza kujenga nidhamu ya fedha katika matumizi ya kipato chako, hakikisha unaamua kwa dhati kuweza kutumia fedha yako katika kuzalisha zaidi. Unaweza ukaongeza bajeti ya matangazo yako, unaweza ukaongeza chanzo kingine cha uchumi. Kwa mfano, unafanya elimu kama mimi ninavyofanya, labda unafundisha elimu ya fedha. Unaweza ukaongeza program ya coaching, unaweza ukaandika vitabu kama hivi, Lakini pia unafanya labda mziki, unaweza ukanunua vyombo vyako vya mziki ukawa unafanyaje? Kama ni MC unaweza ukawa na vyombo vyako vya mziki ukawa unakodisha, unaweza ukanunua vyovyote ambavyo ukafanya uwekezaji, ili mradi tu uongeze nini? Kipato chako. Hii itakusaidia sana, utajikuta unaweza kusonga mbele na kupiga hatua, ukafanikisha malengo yako na ndoto zako zikafanikiwa. Kumbuka hii ni Success Path Network, Each One Teach One, na leo nimekudondoshea kidogo tu dondoo ambazo ziko katika kitabu cha mwongozo wa nidhamu ya fedha. Unaweza ukapata kitabu hiki kwa njia mbalimbali, soft copy na hard copy, na thamani yake ni 15,000 tu, bei ya ofa badala ya 20,000. Kukipata unaweza ukachukua namba kwenye description hapo, halafu tukawasiliana ukaweza kupata. Kumbuka maisha yako ni jukumu lako, usipowajibika kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo hautaweza kufanikiwa. Tukutane wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kuendelea kujifunza. Kumbuka hii ni Success Path Network, Each One Teach One. Tukutane wakati mwingine.